Kasumulu TV, habari moto moto.
Wacha wewe. Jifagilie kwa kigelegele unaweza
Anatibu mpaka chakula.
Hiyo nimeipenda.
Aha.
Nimeipenda hiyo.
Umeona?
Kwa hiyo mkaona mkimleta ambaye haelewi kivitu wasia watu kwanza kuhalisha.
Unaona hapa tunaenda kwa vipimo kama vile anavyotupima hospitali.
Naam. Thank you.
Kila kitu anapima, anapima, anapima.
Thank you. Kiongozi, hongera kwa kupendeza kaka.
Asante sana.
Bwana hongera sana.
Asante.
Tuko mubashara na Kasumulu TV. Watu wangetamani kujua jina lako ni nani kaka?
Kwa jina naitwa Richard Hakimu Mbage, maarufu Mwamjumule.
Bwana Richard, tuko wapi hapa tulipo kwa sasa?
Kwa hapa tuko nyumbani kwangu, nyumbani kwa wazazi wangu, na hiki kinaitwa kitongoji Itunge Mashariki.
Leo tarehe ngapi kiongozi wangu?
Leo tarehe 15 mwezi wa 8 2026.
Bwana safi sana. Kuna nini nyumbani kwako? Nimeona watu wamechangamka, yani hapa pamechangamka, watu wamedamshi. Kuna nini kiongozi wangu?
Hapa ndugu yangu kuna two in one, kwa maana kuna kupokea mahari na send off.
Okay.
Tunamwaga binti yetu.
Kwa leo mnaunganisha vitu viwili yani.
Ndio.
Cha kwanza mnapokea kwanza kitu, kisha ndio mnamwaga.
Tunamwaga.
Bwana safi sana. Bwana kwanza hongera sana kwa hilo.
Asante sana, nashukuru.
Huyu binti yako ambaye leo ndio mnamsendi off, mnamzima data, anaitwa nani jina lake labda?
Anaitwa Tulibako Richard Mwakipesile.
Kudi. Ni mtoto wako wangapi kaka?
Ni mtoto wangu wa pili.
Wa pili kuzaliwa.
Ndio.
Labda umebahatika kupata watoto wangapi kiongozi?
Mimi kwa ujumla nimebahatika kupata watoto 10 ambao wako hai wako 8.
Ai. Bwana babu we kidume cha mbegu. Bwana hapa nyumbani wakina mama wamejaa jikoni wakiwa wanarekebisha masuala ya misosi na misosomoro aka masantojo. Unalipi la kuambia wakina mama hawa ambao wamechangamka jikoni hapa nyumbani kwako?
Kina mama bwana wamefurahi sana.
Ndio.
Unajua kina mama ndo wanaopata nanili, lakini kiujumla ndo wanaopata maumivu, wanaenda leba, lakini leo kwa kumwaga mtoto wao mpendwa, kwa kweli wamefurahi sana.
Bwana, sasa watu wategemee nini katika sherehe yako leo kaka? Maana kuna wakwe wanakuja kwa ajili ya kutoa mali. Wategemee nini wakwe wako kaka?
Wakwe wategemee kwanza, kuna mapokezi mazito, pia wategemee hapa ni amani.
Ndio.
Tuko katika kitongoji hiki, ni kitongoji cha amani kabisa na upendo. Kwa hiyo wategemee furaha na upendo kiujumla, wategemee na vyakula, yani hapa vipo kwa wingi, kwa wingi.
Bwana. Chakula kwa wingi. Nimeona kabisa mmeangusha ng'ombe mzima kabla mjapewa mali, mmeamua nyewe kumuondoa ng'ombe.
Muondoa ng'ombe.
Yaani ukiwa na maana gani kwamba mali ni zaidi ya hiyo ng'ombe?
Unajua mali ndugu yangu, ukija kufananisha kulinganisha bado ni vile tu. Hii ni kama mnyororo au daraja la kuunganisha familia baina ya familia.
Okay. Kwa kona si vema ng'ombe abaki tu mzima hapa aondoke kwa ajili ya wakwe zako. Kwa hiyo make chakula kipo cha kutosha.
Cha kutosha.
Bwana safi sana. Unalipi la kumwambia binti yako mpendwa wako huyu sasa leo namwaga?
Binti yangu kiujumla mimi namsihi tu kwa mume wake au mnyenyekevu au mtulivu, amheshimu mume wake, yani asisikie ya wapambe. Unajua wapambe ndugu yangu nuksi kweli. Wapambe noma mwanangu.
Bwana.
Wanaweza wakavuruga ndoa bila sababu.
Bwana, kwa hiyo wasikilize hao.
Asiwasikilize, amwangalie mume wake, amheshimu, amtii.
Ndio. Okay. Bwana safi sana. Na ndugu na jamaa na majirani pia umekusanyika hapa nyumbani kwako. Kuna lipi la kuwatakia wote wanaume kwa wanawake ambao wamekusanyika kwa ajili yako kaka?
Wanaume kwa wanawake, kwa kweli, kwanza kabisa nipende kuwashukuru na kuwapongeza kwa kuniunga mkono mimi ndugu yao pamoja, yani kwa kweli mimi nawashukuru sana. Cha kuwalipa sina, Mungu ndo anayejua.
Amina.
Ila wameniunga mkono pakubwa sana. Bila wao mimi ilikuwa sio kitu.
Amina.
Kwa hiyo nawashukuru sana na kuwapongeza.
Bwana, vipi na mama mzaa chema leo una lipi la kumwambia baada sasa kupambana leo? Nadhani pia mnafutwa kidogo machozi. Una lipi la kumwambia mke wako naye pia?
Kwa kweli mimi mke wangu nasema yani kama alivyo na mwenyewe alivyo nanili alivyozaa mtoto mzuri, na tumuombee mtoto wetu akazae mtoto mzuri kama yeye.
Bwana. Ndio.
Unajua bwana, sio kwamba yeye ni mzuri kuzidi wale, hapana, wapo wazuri kuzidi yeye, ila kikubwa amebahatika, ni neema ya Mungu kupata mume. Unajua sio kwamba ndo ajione kwamba mimi ndo mwenyewe, hapana, wapo wazuri zaidi, lakini kikubwa aheshimu ndoa.
Amina, amina. Okay. Na hawa umesema wakwe sasa ambao wanakuja pia, sema neno kwa wakwe zako hawa sasa.
Kwa kweli mimi nawakaribisha kwa moyo Harusi kwa pia nawashukuru sana. Unajua ndugu yangu, yani nashindwa hata jinsi ya kujieleza.
Unashindwa kushindwa baba.
Lakini mimi nina furaha kubwa na nawashukuru sana hata wako zangu. Na unajua wengine wanakweli wanabahatika kwenda kwa waume, lakini wengine hawawatolei mahari. Unaona? Lakini hili ni jambo la kumshukuru Mungu kunitolea mahari mimi, manake sio peke ya nani.
Tutatengeneza baba. Yaani umefurahi, yani umepitiliza.
Sawa. Nimefurahi, yani nimepitiliza.
Bwana, huyu mume wake anaitwa nani jina lake?
Anaitwa
Eriki.
Eriki Mwaisumo.
Okay, nani mwenyeji wapi Eriki?
Eriki ni mwenyeji wa Ipinda Lukama.
Okay.
Ila kwa sasa yeye anaishi Mbarali, ndio anakofanyia kazi.
Okay. Na leo vipi kioja akisha toa mali na mkisha msend off, anaondoka leo leo mambo yanakuwaje labda?
Kiukweli yeye atabaki, tunasubiria harusi tarehe 19 mwezi wa 9.
Bwana. Kwa ni mtumishi mzuri tu kaka.
Ni mtumishi mzuri,
Haleluya. Kwa hawapiti kona kona hawa.
hawapiti kama amenyoka.
Wamenyooka. Hebu wapigie kamrusi kaka, wapigie kamrusi kidogo. Unaweza kawapigia kidogo kamrusi kaka, kamrusi. Piga kidogo kamrusi. Piga kidogo kamrusi nikusikie kaka. Bwana, mimi tu kaka nikutakia sherehe njema, Mungu akubariki. Wapungie mkono watu kaka, wapungie mkono watu.
Amina, asante sana. Nawapenda wote ndugu zangu, nawashukuru sana kwa kuniunga mkono.
Bwana, safi kabisa. Safi. Safi.
Nawapenda sana.
Mwa. Bwana, tuko pamoja kaka.
Kasumulu TV, habari moto moto.
Asante sana.